Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imesema bado inakabiliwa na ukosefu wa chumba maalum cha uangalizi wa watoto wachanga na wakubwa baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa. Kauli hiyo imetolewa na madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto katika hospitali hiyo walipozungumza na waandishi wa habari juu ya kufanya upasuaji mkubwa kwa watoto 24 ndani ya siku 2 kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka nchini Misri. Sambamba na hilo, suala la kufanyiwa upasuaji kwa watoto waliozaliwa wameungana nalo wakaliweka wazi.
Of the difficult cases, katika hizo kesi kubwa nyingi tulizofanya katika siku mbili hizi ni wagonjwa wenye matatizo ya njia kubwa ya haja, ya njia ya haja. Watoto wamezaliwa hawana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo tumewatengenezea njia ya haja kubwa na sasa hivi wataendelea, wakipona wataendelea kupata choo kawaida. Na kesi wagonjwa wengine tuliofanya wengi zaidi ni wagonjwa wenye Hirschsprung disease. Ugonjwa unaitwa Hirschsprung disease, watoto wanakuwa wamezaliwa na utumbo wa choo unakuwa hauna mishipa ya fahamu ya kutosha, kwa maana kwamba wanashindwa kusukuma choo nje.
Tuna watoto wengine ambao wameungana pia, watoto pacha ambao wako wodini. Sasa hivi wana kama miezi 2. Na watoto walizaliwa na kilo 2.5, lakini mpaka sasa hivi wameshaongezeka, wamefika kilo 2, kilo 4. Sasa hao waliopo nasi sasa hivi, kwa sababu maungano yao sio makubwa, wameungana tu sehemu ya tumbo na hawana vitu vingi vilivyoungana ukiacha maini, kitu ambacho wale kwa utaalamu tulioko nao hapa Muhimbili tunaweza tukawatenganisha.